TULIMUALIKA Martha Mwaipaja kwenye press conference tuliyofanya press conference, lakini hatujamuona siku ya leo, labda amekupa udhuru, labda kwamba hakuweza kutokea.
Yes. Yes. Hapana, hakunipa siku, yani hakunipa huzuru na sikuwasiliana naye, nilimkaribisha kwa upendo. Guys, nampenda sana Martha, napenda sana nyimbo zake. Kiukweli ni vile tu imeangukia hivyo kwa dada.
Labda leo alikuwa anapenda kuja, kwa bahati mbaya akapata dharura. Una neno gani kwake kwa hili tukio kubwa ambalo limetokea hapa kwenye Injili? Kwa maana ni tukio la kwanza kwa Tanzania, kwa Dar es Salaam, lakini ni tukio la kwanza kwa mwimbaji wa nyimbo za gospel.
Mimi namwambia dada Martha nampenda, akae na amani, upendo wa agape. Wanasema love over everything. Upendo wa agape ukatawale ndani yao. Bahati nzuri ilitokea upatanisho, basi kuwe na amani.
Tutegemee mwakani kuona The Crown of Glory kwa Martha Mwaipaja.
Hongera sana.
Yes, kama ata agree. Lakini mwakani kwa kibali cha Mungu, hapa tulikodisha kumbi mbili, tutapiga ukumbi mzima, sema haleluya.
Haleluya.